Okay, tunaendelea guys. Hii ni part 3 ya mambo 20 ambayo natamani ningeyafahamu kabla ya kuanza biashara. Jambo lingine la msingi jamani, ambayo natamani ningefahamu kabla ya kuanza biashara ni kuomba msaada guys. Kuomba msaada kwa mtu ambaye anafanya kile kitu unachofanya. Yaani omba msaada uwezavyo. Kama hujui, tafuta msaada uwezavyo. Tafuta business coach wa kusaidia. Lakini kama nilivyoeleza kwenye masomo mengine, hakikisha mtu anayekusaidia kufanya kukusaidia au anakuelekeza biashara, at least ana experience na ile biashara. Usijifunze biashara kwa nadharia. Biashara iko hivi. Biashara hauwezi kuiclaim. Biashara ni experience, biashara ni kufanya kwa vitendo. Kwa hiyo tafuta msaada, omba msaada kwa wale ambao wanafanya biashara kama hiyo. Usione aibu, as long unapata kile unachokitaka kwa mtu ambaye ni sahihi. So do your best to make sure kwamba unafahamu vizuri kile unachokifanya, kuepuka riski za kupoteza, yani kupoteza pesa zako au kukata tamaa mapema kwenye biashara yako. Jambo lingine la msingi ambalo natamani ningelifahamu mapema ni kuchagua watu sahihi kwenye biashara yako. Watu ambao wanakuzunguka ni watu gani? Kuna watu ambao hawapendi mafanikio yako, kuna watu ambao hasa ukiweka mtu ambaye hafurahi kufanikiwa kwako, yani karibu yako, ni lazima utaanguka, kwa sababu ni vigumu kama mtu anakuonea wivu, kama ni mtu ambaye hatamani ufanikiwe, kukuharibia ni kazi. Biashara ina mambo mengi, biashara ina siri nyingi. Kwa hiyo endapo utaweka watu ambao hawawezi kuthamini kile unachokifanya, hawapendi unachokifanya, ni rahisi sana wewe kuanguka. Kwa hiyo kaa mbali na watu uwezavyo ili uweze kufika juu. Kwa hilo ni jambo ambalo natamani ningelifahamu, niliendekeza watu karibu sana yangu. Kwa ni kazi sana wewe kukua, kwa sababu kuna watu wengi wanahitaji kukushusha chini. Hakuna mtu anayependa mafanikio yako, labda mamako mzazi. Okay? Sasa jambo lingine ambalo natamani ningelifahamu kabla sijaanza biashara ni kwamba unajua wakati unapofikiria kuanza biashara, hata unapofikiria kuanza biashara this time unafikiria maybe na milioni zangu 5, okay, nafikiria hapa nikianza biashara yangu nikiuza suruali moja napata 10,000 10,000, kwa like after 2 months nitakuwa nimepata milioni 5 nyingine kwa kufanya biashara fulani. Kwa hiyo unakuwa una expectation kwamba like unafanikiwa, unafanikiwa, unafanikiwa tu. No, sio kila kitu kinafanikiwa. So you just try kuwa na hope nzuri, do your best uwezavyo. I know huwezi ukafeli kwa 100%, but utatoka na somo. Somo ni lazima, ni kujifunza ni muhimu kila siku. Kwa hiyo like sio kila kitu kinafanikiwa kwenye biashara, vingine vinafeli, vingine vinaenda mbele. So consistency yako na ile moyo wako kutokata tamaa na kujaribu zaidi, kujifunza kila siku, najaribu kujifunza jambo jipya ili nisianguke. As long ukifeli huku kwingine unainuka. Kwa hiyo ni lazima uhakikishe kwamba unazingatia hayo ili kuepuka kukata tamaa mapema. Kwa hiyo sio kila kitu ambacho kinafanikiwa endapo utakwenda kukianzisha. So kama unapenda tips kama hizi, hakikisha umenifollow na umejiunga kwenye program zetu. Kwa ushauri zaidi unaweza kupiga simu kwa namba.